Kabila Kenya. Wapi makofi ya huyu Mutuse?
Umesema shule inaitwa nini? Ati umesema shule inaitwa nini? Aldani? Aldani oye! Wasichana oye! Kina mama oye! Na wazee oye! Mimi nataka niongee kwa ufupi sana. Kama vile mmeelezwa, mimi naitwa Mwengi Mutuse, ni mbunge wa Kibwezi pande za Makueni. Nimekuja hapa kwa mwaliko wa viongozi wa area hii, Mheshimiwa Mumina ambaye ni women rep, governor wenu, wakatualika tukakuja hapa. Tulianza pande za Gabatula, tumekuja hapa sokoni na sasa tuko hapa kwa shule yenu. Hapa kwenu mmetukaribisha. Mmetukaribisha hapa kwenu. Ninafurahia kuwa hapa ndio tuongee na wasichana wetu. Mimi ni wakili, nimesoma sheria na nikiwa hapa shule vile vile nataka niwaulize wasichana wetu, wengine wenu mkuwe mawakili, wengine wenu mkuwe maengineer, wengine wenu mkuwe mapilot, wengine wenu mkuwe ma software engineers, msome mambo ya ICT kwa sababu dunia inasonga ng'ambo hiyo. Mjue mkiwa hapa hamshindani tu na wale wasichana ambao mko na wao kwa hii shule, mnashindana na Kenya mzima na mnashindana na dunia mzima, because the world is now globally connected. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Kwa hivyo tunataka kwa yale mambo yote mnasoma, tuulize walimu wetu kama ni sayansi, kama ni mathematics, kila kitu tukue na element ya ICT, because everything now in the world is going to be integrated na mambo ya ICT. Hata mkiwa katika high school mjifundishe maneno ya artificial intelligence, ndio mkuwe competitive wakati mtatoka nje. Tunaelewana ama hatuelewani? Pili, tunataka kushukuru viongozi wenu kwa sababu ya kujali maneno ya shule, kuja kufanya mchango ndio tuweze kuendeleza shule, tuweze kuendeleza mambo ya infrastructure ya shule. Hiyo ndio inafaa na ndio tunafaa kuwa tunasonga mbele. Hii mchango tunafanya hapa leo katika hii shule ni kwa sababu Isiolo imechelewa sana kwa maendeleo. Hii mambo ingekuwa imefanyika mbeleni kama mali ya Kenya ingekuwa ikigawa kisawasawa katika nchi yote ya Kenya. Mnajua kuna sehemu nyingi za Kenya ziko na mashule makubwa makubwa ambayo yanajengwa na kodi hata ya watu hapa Isiolo, lakini kwa sababu ya kubaguliwa kwa jamii ndogo ndogo, kwa watu wa Isiolo, kwa watu wa sehemu kame na serikali zilizopita, ndiyo maana leo shule zetu ziko chini, inabidi viongozi wafanye mchango. Na ndio tunaambia viongozi wale walikuweko mbeleni waachane na William Ruto ndio waweze kusawazisha nchi yetu ya Kenya. Kila Mkenya ana haki bila kujali kabila, bila kujali dini, ndio aweze kupata mali ya Kenya. Kweli si kweli? Nataka niwaulize nyinyi watu wa Isiolo, tukiwa hapa tukichanga hii shule yenu, mjue kwamba Rais William Ruto anawapenda, na ile vita William Ruto anapigwa ni kwa sababu ameanza kuleta usawa katika nchi ya Kenya. Amesema kwamba watu wa Isiolo wana haki ya kupata maendeleo, wana haki ya kupata barabara ya lami, wana haki ya maneno ya shule, wana haki ya kupata stima, wana haki ya kupata maji kama Mkenya yeyote yule mwingine katika sehemu zingine za Kenya. Hivi leo tunavyoongea, niseme nisiseme, leo rais kupitia kwa Wizara ya Elimu ametoa a new gazette notice ya kuclarify maneno ya fees yetu ya secondary schools. Na leo katika Kenya Gazette, na najua maprincipal wote katika Kenya mmeelezwa, kwa sababu wakati watoto walikuwa wanaenda grade 10 kulikuwa hati mtoto anaenda shule anakatazwa kuingia kwa sababu hana pesa ya uniform, anakatazwa kuingia kwa sababu hana fees. Rais akasema mtoto yeyote, na ndio tunataka turudie tukiwa hapa Isiolo, kama kuna mtoto yeyote alimaliza grade 9 na bado hajaenda grade 10, achukuliwe aletwe shule. Tayari gazette notice imetoka kusema kwamba day secondary schools serikali imetuma capitation na mzazi hafai kulipa chochote katika day secondary schools. Hiyo ni William Ruto. Zile ambazo ni boarding imeelezwa ile fees ambayo mzazi anafaa kulipa. Mwisho nikimalizia hapa, mnajua mbunge wenu alitangulia mbele ya haki ya Mwenyezi Mungu, kweli si kweli? Na huyo mbunge wenu tulikuwa tunafanya kazi na yeye bungeni. Kijana wake amesimama katika kiti ya ubunge katika chama cha UDA, chama cha serikali, chama kinachoongozwa na rais wa Jamhuri ya Kenya. Nataka niwaulize watu wa hapa, mtampatia Turbi kura yenu tarehe 26?
Mtampatia Turbi Mohamed kura yenu tarehe 26 akuwe mbunge wenu? Wale wanasema watapatia Turbi Mohamed akuwe mbunge wa hii eneo, watupatie, watuonyeshe na mkono. Mwisho niwaulize, msikubali wale ambao wanataka kugawa familia. Kugawa familia hiyo ni kuleta kisirani ama namna gani? Watu wa Jubilee, chama ya Jubilee ndio gavana wenu alichaguliwa nayo. Tayari gavana wenu ameondoka huko. Chama ya Jubilee ndio women rep wenu alichaguliwa nayo. Tayari ameondoka huko. Nyinyi mnataka kurudi kwa nyumba ambayo inabomoka ama mnataka kuingia kwa nyumba ambayo imesimama? Kwa hivyo mtachagua Turbi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Kutoka Kibwezi vile vile mimi nimewaletea shilingi 100,000.
Asante. Wapi?